Udhibiti wa masuala haya ni muhimu sana kwa afya za wananchi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba chombo hiki kimekuwa kikifanya majukumu yake vizuri kutuhakikishia usalama wetu. Vile vile nishukuru kwa kazi kubwa nyingi ambazo mnazifanya kama mlivyotuonyesha na mafanikio makubwa mliyoyapata, na bila shaka sasa hivi kama mlivyotueleza vibali watu wanapata kwa haraka kabisa ndani ya siku moja tu, jambo ambalo ni la kupigiwa mfano, maana taasisi nyingi za serikali bado tuna tatizo la urasimu. Kwa hivyo masuala nyeti kama haya kupata vibali haraka hivyo kwa kweli ni jambo la kupigiwa mfano.
Ili kuhakikisha wananchi wanabaki na hali salama, lakini na watumiaji wa mionzi pia wanabaki na hali salama. Sasa tumeandaa presentation fupi ambayo itatuongoza kutupa picha hasa ni nini kinahusika.
Upande wa Zanzibar tu kwamba mwaka 1995 tulifanikiwa kuteketeza mbung'o wote ambao walikuwa upande wa Zanzibar. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba magonjwa ambayo yanasababishwa na kuenezwa na mbung'o kwa upande wa Zanzibar, upande wa mifugo, hatutarajii tena yawepo kwa sababu ya mafanikio haya.
Vikwazo vilikuwa vipatikana bidhaa kutoka Tanzania bara kuja Zanzibar, kulikuwa na vikwazo vya taasisi nne: TMDA, TBS, Mkemia Mkuu na wao watu Atomic. Lakini bahati nzuri nashukuru sana kwamba TBS wameondoa mkono wao, Atomic wameondoa mkono wao, wamebakiwa na TMDA na Mkemia Mkuu. Bado hawa wanatuhangaisha, wanafikiri Zanzibar ni nchi ngeni kama Kenya au kama Uganda au kama Mozambiki. Hawajui sasa kama Zanzibar ni sehemu ya Tanzania